Rahmani Rahim. Qala al-muallif rahimahullah wa rahimana jamii. Jana tuliishia katika mambo saba ambayo shekhe anatuambia atakayeyafanya saba bila saba mengine hayamnufaishi. Sasa jana tuliyapita haraka haraka, jana tuliyapita haraka haraka. Leo nataka tuyarudie hayo saba kabla hatujaendelea. Turudie saba kabla hatujaendelea. Ukurasa wa 13 anasema waqala hakimu min alhukama, anasema amesema hakimu miongoni mwa mahakimu, yani watu wenye elimu wakapewa na hekima. Faman utiya alhikmata faqad utiya khairan kathira, aliyopewa hekima amepewa kheri nyingi. Na mtu hawezi kuwa na hekima kama hana elimu, sawa? Kwa hiyo anasema man amila sab'atan duna sab'atin, mtu yoyote atakayefanya mambo saba kinyume cha mambo mengine saba, lam yantafiu bima ya'malu, hatopata manufaa kwa yale ambayo anayoyafanya. Awaluha, jambo la kwanza, an ya'mala bil khawf, huyu mtu awe na hofu, anaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini duna alhadhar, lakini hana tahadhari. Umuuliza bana, vipi adhabu? Ah, mimi bwana la la la, naogopa sana adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini tahadhari hana. Sasa shekhe anasema yani yakulu inni akhafu adhab Allah, ni mtu kusema mimi naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu, wala yahdharu min adh-dhunubi, lakini hajitahadharishi na dhambi na kutenda dhambi. Sasa hii hofu haitomfaa, kwa sababu hofu inayokufaa ni ile ambayo inakutahadharisha na nini? Lakini wewe unasema tu mimi bana la naogopa kweli adhabu ya Mwenyezi Mungu, lakini wewe kwenye madhambi humo, hii hofu haiwezi kukufaa. Anasema fala yanfauhu dhalika alqawlu shay'a, hiyo kauli yake ya kusema mimi naogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu wakati madhambi bado anayafanya haitomsaidia kitu. Jambo la kwanza hilo. Wathani, jambo la pili, an ya'mala birraja, yeye huyu mtu awe na matarajio. Anasema Mwenyezi Mungu bana Ghafuru Rahim, bana twende tukaswali. Mimi si swali, mimi si swali bana. Sasa inakuwaje? Sasa Mwenyezi Mungu Ghafuru Rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe bana, mimi mja wake atanisamehe tu. Arraja duna talabi, lakini hatafuti kitu kitakachompa hayo matarajio, hafanyi kitu kinachompa hayo matarajio, atarajie mambo thawabu kwa Mwenyezi Mungu, hafanyi. Yani shekhe anasema maana yake yakulu, huyu mtu ni sawa sana mtu anasema inni arju thawaba Allahi taala, mimi natarajia kupata thawabu za Mwenyezi Mungu, wala yatulubuhu, wala hizo thawabu yeye hafanyi amali zitakazomletea hizo thawabu, bil amali swaliha, kwa kufanya matendo mazuri hafanyi, lakini anatarajia yeye apate nini? Apate thawabu. Falan tanfauhu maqalatuhu shay'a, anasema hayo matarajio yake na maneno yake hayatomfaa kitu. Mtu anayetaraji ni yule ambaye anafanya kazi, anataraji malipo. Wewe ufanye kazi alafu unataraji malipo, nani atakulipa?
Hakuna atakayekulipa. Wathalithu, ya tatu, ayamala biniyati duna alqasd, mtu awe na nia lakini hakusudii kufanya hilo jambo alilolitilia nia. Ana nia ya kufanya jambo lakini jambo lenyewe halifanyi. Nilizungumza jana hapa kwamba mtu ana uwezo, anasema la, mimi natamani huu msikiti nilivyouona huu na mimi nijenge kama huu. Ana nia ajenge msikiti kama huu, uwezo wa kujenga msikiti kama huu anao, lakini hajengi, kabaki na nia yake wapi? Moyoni. Sasa hii nia hii kama haukuiweka kwenye vitendo haikusaidii, haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo ayamala biniyati duna alqasdi, awe amekusudia kufanya jambo, amenuia kufanya jambo lakini hakusudii kulifanya, yani yanui bikalbihi, ni mtu aliyenuia kwa moyo wake, ayamala taati wal khairati, kufanya mambo ya taa na kheri mbalimbali, kanuia kwenye moyo, wala yaksudu binafsihi. Sasa ile nafsi yake haithubutu kufanya lile jambo. Anasema falan tanfauhu maqalatuhu shay'a, hayo maneno yake na nia yake haitomsaidia kitu. Maneno yake na nia yake havitomfaa kitu. Na nilisema jana, ima awe ni mtu ambaye anatamani na katia nia, lakini uwezo hana. Tukaja hapa maskini ya Mungu hana kitu, lakini kaona msikiti faajabahu, msikiti huu ukampendeza sana kwenye moyo wake. Sasa la, Mwenyezi Mungu, mimi kama utanipa uwezo niporomoshe kitu kama hiki, najisikia raha sana. Huyu ana uwezo, huyu anapata thawabu, anaandikiwa hasana. Lakini mtu ana uwezo anabaki tu kwenye nia yake tu, huyu haimsaidii hiyo, haimsaidii hiyo. Warabi, na jambo la nne, ayamala bidua, ni mtu kuomba dua. Mtu anaomba dua duna aljuhd, lakini hana jitihada zozote na lile analoliomba. Anaomba dua kweli, lakini ana jitihada yoyote na lile analoliomba? Hana jitihada. Nilizungumza sana jana kwamba wewe unaomba dua, dua linataka liambatane na kitendo. Dua peke yake halikunufaishi. Kwa hiyo anasema ayamala biduai duna aljuhd, yani yad'u Allah ta'ala an yuwaffiqahu lilkhair, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwafikishe kwenye jambo la kheri, alifanya kheri, sawa. Wala yajtahid, lakini ajitahidi kwenda kuifanya ile kheri. Lam yanfauhu shay'a duauhu shay'a, dua yake haitomnufaisha na chochote. Nimesema jana, kama mtu anasikia njaa, dua ya njaa ni nini? Dua ya njaa ni kula. Sasa kama chakula kiko mbele yako, chakula kipo mbele yako, alafu wewe umenyanyua mikono unamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, naomba unilishe hichi chakula. Hiki chakula Mungu atachukua mkono wake akutilie mdomoni? Haiwezekani. Sasa dua linataka liendane na nini? Na kitendo. Dua liendane na Dua liendane na kitendo. Sawa? Mvua inanyesha, unamwomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, lile shamba langu mvua imenyesha hii, mimi nataka nikapande mazao, naomba kupitia hii mvua mazao yangu yastawi. Lakini wewe umekaa, mvua inanyesha, hakuna shamba ulilolima, unasema Mwenyezi Mungu nioteshe mazao, atayotesha? Hawezi kuiotesha, kwa sababu hili dua wewe halikufai, kwa sababu hili dua limekwenda kinyume na kanuni za maombi. Dua limekwenda kinyume na kanuni za maombi. Ni sawa sawa na wewe hujaoa alafu unasema Mwenyezi Mungu nipe mtoto, atakupa kweli? Mwenyezi Mungu amshushe mtoto kutoka mbinguni kriri miguuni, huyo hapo. Wewe si utamkimbia wewe mwenyewe? Ha? Wewe mwenyewe utamkimbia. Lakini oa kwanza, alafu sasa omba nini? Omba dua. Swali, alafu omba dua. Toa sadaka, omba dua. Sisi tumeelewa? Hivi ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo hapa dua litakunufaisha. Lakini unaomba dua tu halina kitendo. La. Sheikh anasema hilo dua haliwezi kukunufaisha kwa sababu dua limekosa kitendo. Na hii ni kanuni ya kidunia tu, man ijtahada wajada, atakayejitahidi atapata. Ni kanuni ya dunia. Atakaye kwenda na bidii ya kitu anachokitafuta atapata, awe Muislamu asiwe Muislamu. Sisi tumeelewa? Ni kanuni. Yaani wewe Muislamu ulime shamba hili, Mkristo alime shamba hili, mpagani alime shamba hili, nyinyi wote watatu mlime pahala pamoja, huyu ekari 10, huyu 10, huyu 10. Atakayepata vizuri katika nyinyi ni yule atakayejitahidi kulima vizuri na kufata miongozo ya kilimo. Yaani hapa upati mazao kwa sababu eti wewe ni Muislamu, na huyu hapati mazao eti kwa sababu yeye ni Mkristo, na huyu hapati mazao eti kwa sababu yeye ni mpagani. Hizi ni kanuni tu. Man ijtahada wajada. Atakayejitahidi atapata. Leo tunaona Wachina jamani wanajitahidi kutengeneza vitu.
Oh.
Vipi salama?
Yeah.
Haya.
Haya.
Asante.
Haya, poa.
Haya, sawa. Wanafanya kazi usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Leo dunia yote imeelekea wapi? Imeelekea chini. Sasa utasema wale chini, sio kanuni ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwenye kupata hii dunia hakupi eti kwa sababu wewe ni Muislamu. Anakupa kwa sababu umetengeneza sababu za kupata. Basi. Kama vile ambavyo ukioa ukawa na mke umetengeneza sababu ya kupata nani? Mtoto. Sasa wewe mwenzako ana mke anaomba dua, wewe huna mke, wote mnaomba dua moja. Huyu anasema naomba mtoto na huyu anasema naomba mtoto. Nani atajibiwa? Mwenye mke au asiyekuwa na mke? Mwenye mke ndio atakayejibiwa. Hii ni kanuni tu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo dua isiyokuwa na vitendo ni bure, haiwezi kukunufaisha. Sawa? Kwa hiyo Shekhe anasema wayambaghi lahu an yajtahida liyuwafikahu Allahu taala, inalazimu huyo anayeomba dua sasa ajitahidi sasa kuingia kwenye lile analoliomba, alifanyie kazi ili Mwenyezi Mungu amuwafikishe. Sasa Mwenyezi Mungu sasa, wewe umemuomba dua na umeingia kufanya ile kazi, sasa Mwenyezi Mungu anakuwafikisha, anaibariki ile kazi, anaifanya nyepesi hiyo kazi. Sasa hayo ni mambo yake sasa.
Sisi tumeelewana? Hayo ni mambo yake. Shekhe akasema kama qala Allahu Taala, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema, analeta ushahidi wa aya, walladhina jahadu fina, na wale wanaojitahidi kwetu, wanajitahidi kufanya kheri mbalimbali, ibada mbalimbali, twaa mbalimbali, lakini liwajhi llah, wanafanya hivyo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lanahdiyanahum subulana. Sasa Mwenyezi Mungu ameshakuona wewe umejitahidi, anasema sasa atakuongoza kwenye njia na kufanyia ile njia hiyo nyepesi. Wa inna Allaha ma'al muhsinin, najueni bila shaka Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na watu wema. Almuhsin ni yule mtu mwema, muhsin ni yule anayefanya kazi zake vizuri. Yuhsinuhu, kama imeingia kwenye ibada anafanya ibada vizuri, kama imeingia kwenye kilimo amefuata miongozo ya kilimo, kama ameingia kwenye biashara amefuata miongozo ya biashara. Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika ya Mwenyezi Mungu ameweka kuna taukidi mbili. Inna Allaha, si vingine, hakika ya Mwenyezi Mungu, la maa, siku zote, ma'al muhsinin. Lamu hiyo lamu alqasam, la ma'al muhsinin, yuko pamoja na wanaofanya vizuri. Sawa. Maiyatullahi fi ihsani, mtu anayefanya kazi vizuri kwenye shughuli zake, hata kama si Muislamu, huyo Mungu yuko pamoja naye kwenye hiyo kazi, lakini atamwafikisha kwenye hiyo kazi hata kama sio Muislamu. Sawa. Lakini akiwa Muislamu ni mimbabi aula, ataafikishwa zaidi, ataafikishwa zaidi. Kwa hiyo hata kama una swali, swala yako isiwe ya kupurua. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya amali ayutqinahu, aifanye kwa ubora wa hali ya juu, aifanye kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kila kazi ina ubora wake na kila ibada ina ubora wake. Ubora wa kutoa sadaka ni kuficha, ndio ubora wa kutoa sadaka. Na bora ya swala za sunna ni swala za usiku. Bora ya swala za sunna ni swala za usiku. Si tumeelewana? Kwa hiyo kila kitu kina ubora wake. Kwa hiyo kila kitu kiweke kwenye ubora wake. Sawa? Kwa hiyo Shekhe anasema yani alladhina jahadu fi ta'atina, wale waliojitahidi katika kututii, wa fi dinina, wakajitahidi katika mambo ya dini yetu, lanuwafikannahum lidhalika, tutawafikisha watimize malengo yao. Madhali umejitahidi, Mwenyezi Mungu atakuwafikisha utekeleze na ulifikie lengo. Walkhamis, jambo la tano, ayamala biistighfari duna nadami, ni mtu kuleta istighfari, lakini istighfari yenyewe haina majuto. Yaani mtu kamkosea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amefungua milango ya mchana alete toba mtu aliyekosea usiku, na amefungua milango ya usiku alete toba mtu aliyekosea mchana.
Lakini shekhe anasema unapoleta istighfar duna nadam, bila kujutia lile kosa ulilofanya, bila kujutia, anasema istighfari yako wewe hii haiwezi kukusaidia wewe, unafanya mzaha. Na jana mimi nilitoa mfano kwamba mambo ya kidunia tu, mtu kama wewe umeweka mafundi wanakujengea nyumba yako, wamekujengea vile ambavyo wewe hukutaka. Ukifika pale utakasirika, utafoka, utaambia vunja. Si tumeelewana? Haya ni mambo ya dunia. Au umepata hasara kwenye biashara yako, utahuzunika, utakosa raha. Sasa vipi wewe umemkosea Mola wako? Kwa nini hujuti na kuhuzunika kwa kosa ulilolifanya? Wakati unasema astaghfirullah, moyo wako wewe unahuzunika, unaleta nadam. Kwa nini mimi nimeliingia hili jambo? Kwa nini nimefanya hili kosa? Mola wangu, naomba unisamehe. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu Mola wangu, mimi ni mja wako dhaifu, naomba unisamehe. Kweli Mwenyezi Mungu anakuangalia usoni kwako na moyo wako, anaona kweli unafanya nini? Umehuzunika, moyo unakuuma, kwa nini umemkosea Mola wako? Lakini leo kuna watu wanaswali tu vipindi wanavyotaka, yaani mtu anaswali adhuhuri, alasiri aswali, anaswali magharibi, isha aswali. Huyu mtu roho inamuuma, wala kujua kwamba amepoteza haki yake kwa Mola wake, haki ya Mola wake hana habari. Swala ni haki ya Mola wako. Sisi tumeelewa? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswahaba, atadiruna ma haqullah, mnaijua haki ya Mwenyezi Mungu? Qalu wallahu wa rasuluhu a'lam. Wakaambia Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anajua haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Anasema haqullah an ta'buduhu wala tushriku bihi shay'a. Haki ya Mwenyezi Mungu ni kumwabudu yeye peke yake na kuto kumshirikisha na chochote. Sasa wewe unapokuwa huswali umepoteza haki katika haki za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mtu anajuta kwamba adhuhuri imempita, wakati sasa anaiswali, sijui anaiswali saa 2, sijui saa 10, anajuta kwamba kwa nini adhuhuri mimi imenipita. Hajuti na wala hili haoni kwamba ni kosa. Mtume akamwambia hii ni haki ya nani? Ibada ni haki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, ambayo sisi tunatakiwa tuitekeleze kwa ajili yake. Na sisi haki yetu kwa Mwenyezi Mungu asituingize motoni tukitekeleza hizi ibada. Ni haki yetu. Yaani tukitekeleza ibada sisi tuna haki ya Mwenyezi Mungu asituingize wapi? Kama hukuingizwa motoni, kinyume chake unaingizwa wapi? Sasa Shekhe anasema mtu kuleta istighfari bila majuto, hiyo haimsaidii kitu. Yaani yakulu astaghfirullah, mtu awe amefanya kosa alafu aseme astaghfirullah, wala yandamu ala ma kana minhu min adh-dhunubi, wala asijute kwa madhambi aliyokuwa nayo. Lam yanfauhu istighfaru, hiyo istighfari haitomfaa bighairi nadama, kama hakujutia hilo kosa alilofanya. Wasadisu, namba sita, ayamala bil alania duna sarira, ni mtu kufanya mambo mbele za watu, ibada, twaa, kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, lakini mbele za watu. Yani yuslihu umurahu fil alania, akiwa mbele za watu mambo yake safi kabisa. Wala yuslihuha fi siri, lakini kwenye siri hayuko hivyo. Sasa hii dhahir, kama siri haiko hivyo, shekhe anasema hii dhahiri haikusaidii, kwa sababu wewe ni murai. Wewe ukifanya mambo mbele za watu ukafanya mazuri, wewe unataka watu wakuone. Mbona kwenye siri hufanyi? Ukiwa mbele za watu hapa, misahafu yote utaifunua, umebadilisha huu, umerudisha. Umeenda kutafuta wenye maandishi makubwa, umerudisha. Umeenda kutafuta wenye rangi ya bluu, umerudisha. Tukifika nyumbani, msahafu wako umejaa vumbi. Msahafu umejaa nini? Vumbi. Hii ni kwa mtu ambaye anapata nafasi ya kufanya dhahir na siri, nafasi zote mbili anazo, lakini yeye akafanya dhahiri tu, siri hamna. Tunakuona hapa kablia za baada ya swala, baadia za baada ya swala, lakini duha kule hatukuoni. Nyumbani kule kwenye duha haumo, kisimamo cha usiku haumo. Shekhe anasema hizi sasa za wazi hizi hazikusaidii. Hatusemi za wazi kama vile swala za faradhi. Swala za faradhi ni lazima uziswali wazi, lazima. Lakini tunazungumzia zile ambazo unaweza kuzificha lakini ukazifanya mbele za watu, basi na kwenye siri unatakiwa uzifanye hivyo kama unavyoona unavyofanya mbele za watu, na siri ukafanye vile vile. Hii itakusaidia. Wasabi, na jambo la saba, ayamala bilkabi duna alikhlas, mtu afanye kheri, ibada, taa kwa juhudi kubwa sana. Yaani wewe huyu mtu ukimuona tu saa zote tu yuko busy na mambo ya ibada, mambo ya taa, mambo ya ibada, mambo ya taa, lakini duna al-ikhlas, lakini hizo toa zote anazofanya hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hana ikhlas. Anasema yani an yajtahida fi taat, ni mtu kujitahidi, anabidii kufanya toa mbalimbali. Wala takunu amaluhu khalisa liwajhi llahi taala, lakini matendo yake hayako halisi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema lam tanfauhu amaluhu bighairi ikhlas, ajue kwamba matendo yake yote hayo hayatomfaa kama hafanyi kwa ajili ya Allah peke yake. Wayakunu dhalika ightiraran minhu binafsihi, na huko ni kujifurahisha na kuidanganya nafsi yake yeye mwenyewe. Matendo yanataka ikhlas, ibada zinataka ikhlas, sadaka zinataka ikhlas. Hapa sasa utakuwa umefanya kwa ajili ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna ikhlasi upate kitu, unajiongopea wewe na nafsi yako. Kwa hiyo tumerudia yale mambo saba leo kwa sababu jana tuliyapita ala ujala, jana tuliyapita haraka haraka. Kwa hiyo tumerakizi leo ili tuyapite vizuri, na yule ambaye alikuwa ameyakosa ayapate, ili kila mmoja aweze kujirekebisha katika matendo yake ya kiibada mbalimbali, afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, Na wala asifanye kwa ajili ya kiumbe chochote. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.